Ni mapungufu yapi ya katiba ya 1977 mpaka sasa hivi ambayo yametufanya au yamefanya wananchi waachane na uchaguzi na waingie barabarani kufanya maandamano?
Mapungufu yapo, mapungufu kadhaa, lakini kubwa ambalo wananchi wanalililia sana muda mrefu ni katiba ya sasa hivi kutokuwa na mgawanyo wa madaraka na rais kuwa na nguvu kubwa. Hizi zinaweza zikawa zinaingiliana kidogo kwamba rais
Kutokuwa na mgawanyo wa madaraka kivipi? Kwa sababu tunaona kuna rais, kuna bunge, kuna nini mahakama, na tunaona kila mmoja hapo inasimama katika nafasi yake.
kama ulivyosema
Kivipi unasema hamna mgawanyiko wa?
inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa iwe hivyo kwa sababu kuna mihimili mitatu. Kuna serikali executive ambayo ni executive, kuna mahakama ambayo ni judiciary na kuna bunge ambayo ni parliament. Hizi ni mihimili mitatu ambazo zinatakiwa ziwe zinafanya kazi separately, yani ziwe zinajitegemea, kwamba bunge liwe na maamuzi yake yanajitegemea, mahakama iwe na maamuzi yake yanajitegemea na serikali pia.
Unataka kuniambia kwamba bunge halina maamuzi na halina mfumo wa kujitegemea, mahakama haijitegemei na serikali kama serikali haijitegemei?
Lakini kwa katiba yetu ile, kwa katiba yetu ya sasa hivi ni ngumu kuonekana kwamba zinajitegemea kwa sababu kama rais yeye ndo kichwa cha serikali, inatakiwa rais awe kwenye serikali tu. Lakini ukiangalia kwenye bunge kuna baraza la mawaziri, kuna wabunge wale wa viti maalum, kuna spika wa bunge. Hao wote hao ni wateule wa rais.